Kenya imefahamika pakubwa kwa chai yake ya tunu na uzalishaji wake unaosifika kote duniani.
Hata hivyo, mtazamaji, katika majuma ya hivi punde, mgogoro kati ya wakazi wa maeneo yanayokuza majani chai na kampuni umetishia kuvunja hadhi ya zao hili.
Mzozo kuhusu uchumaji wa majani chai na utumizi wa mashine umesababisha hasara huku kampuni kadhaa zikifungwa.
Na Brenda Wanga alizuru kaunti ya Kericho na kutuandalia makala maalum ya Shubiri ya Chai.
Ndio anisimamishe maneno mingi.
Ilianza kama siri tangu mwaka jana, wakaazi kwenye maeneo yanayokuza majani chai wakichuma majani chai kwa njia zisizo halali maeneo ya Kericho, Bomet na Nandi, kisha kuyauza kwa wauzaji wengine wadogo. Wachumaji hawa wasio halali wakizidisha matukio hayo kwa kudai kuwa kazi zao zilitwaliwa na utumizi wa mashine kwenye viwanda vya majani chai, wengi wakiachwa bila ajira. Matukio haya yalipokuwa yakiendelea, mzozo ulishamiri kati ya wakaazi na kampuni hizo ambazo zilishikilia lengo lao la kuimarisha uzalishaji wao wa majani chai. Uharibifu mkubwa ulishuhudiwa, mashine za kuchuma majani zikiteketezwa, maelfu ya mbegu zikiibwa, vivungulio vikiharibiwa, katika shambulizi la kwanza baya zaidi kuwahi kushuhudiwa kwenye kampuni kubwa za majani chai nchini. Mashamba haya yameanza kurejelea shughuli zake za kawaida kutokana na zogo lililoshuhudiwa hapa na mandhari ya kijani chai yaliyokuwa yakififia kutoka maeneo ambayo mavuno yake yalikuwa yakiwafaidi wakaazi hapa kwa maisha yao ya kila siku. Tangu kupandwa kwa majani chai mwaka 1003 na kuanza kwa viwanda vya kibiashara mwaka 1024, majani chai yamesalia mazao muhimu kwa kaunti za Nakuru, Narok, Kericho, Bomet, Nyamira, Kisii, Kakamega, Bungoma, Vihiga, Nandi, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru. Sekta ya majani chai huletea taifa la Kenya mapato ya shilingi bilioni 120 kutoka kwa mauzo ya nje ya nchi na nyingine bilioni 22 kutoka kwa mauzo ya hapa nchini yanayotokana na uuzaji wa kilo milioni 450 zinazozalishwa kila mwaka. Ni sekta ambayo inawapa ajira takriban watu milioni 5 huku wakulima 650,000 pia wakifaidi kutoka kwa kilimo hiki hapa nchini. Hii imekuwa hali ya wakaazi wa Kericho kwa zaidi ya miaka 20 na uhasama wa wakaazi na kampuni za majani chai ukiibua maswali.
Ilianza wakati watu wa estate iliambia watu walitae mapema. Wengine walioachishwa kazi hawana nyumbani, wakaanza kuiba chai polepole. Kuendelea hivyo hivyo, ikafika wakati vijana wanajitokeza kuenda kuajiriwa kazi kwa kampuni, labda mmoja achukuliwe, wengine warudi nyumbani. Wakaanza kuungana na wale wa kwanza polepole, si unaona kikundi kinaendelea kupanuka. Ikafika wakati machifu wakaenda kuwaombea kazi kwa estate. Wakaambia management, tupatie nafasi hata 100. Si mnaandika watu 600, tupewe 200. Tuchagua hao vijana wenye wanaibaiba chai wapewe juu hata machifu wameona ni shida tu.
Katika kijiji cha Kimulot ambacho kinapakana karibu na kampuni ya majani chai ya Chemasingi imesalia na uchache wa shughuli. Hivi majuzi tu eneo hili lilikuwa lenye shughuli nyingi kutokana na mapato ya wakazi waliokuwa wameajiriwa kwenye kiwanda hiki, lakini sasa milango imefungwa na kampuni kusalia mahame.
Vile watu wengi walifutwa kazi ya nini ya machine kushona na mkono, tulikosa kazi. Maduka mengi ilifungwa hapa, manyumba wengi ilifungwa, biashara mingi, manyumba hata mabucha ilifungwa. Watu wakiajiriwa tutapata kazi, watu pesa itaingia. Vile pesa itaingia, kila mtu atajimudu kimaisha.
Jioni unaenda nyumbani ukiwa umebeba carrier bag. At least umepata pesa.
Asubuhi sisi tulikuwa tunaondoka tunapeleka ma workers kwa multinationals. Asubuhi tulikuwa tunapeleka hao, jioni tunaleta hao. Alafu hao walikuwa wanaenda wanapata riziki. Pia hata na sisi tulikuwa tunapata riziki yetu. Ingawapo saa hii nikiongea hata mimi saa hii sijapeleka customer. Na hiyo ni changamoto yenye ililetwa na multinational baada ya kuleta machines. Sasa saa hii watu wamekosa kazi. Sisi wote tumekosa kazi. Sasa imekuwa ni changamoto. Si kwa sisi peke yetu, mpaka na waajira wenye walikuwa wameajiriwa hapa.
Hali hii ikichangiwa na yale yaliyokuwa yakijiri kwenye kampuni hizi katika muda wa miaka 20 sasa, kuanzishwa kwa utumizi wa teknolojia kukibadili hali. Mchuma majani chai moja anapovuna kilo 45, mashine zinaweza kuchuma mara 9 ya idadi hii.
The reason for going automation and mechanization is as a result of rising cost of production. When you look at the cost of production in an estate, and this is an estate that has several hundreds of acres of tea bushes, they used to be highly labor intensive those days. We would employ together the large scale tea producers would employ to the tune of about 40 to 50,000 workers. But over time, cost of labor especially has continued to go up. These are workers who are represented by a union, the Kenya Plantation and Agricultural Workers Union.
Na kampuni za majani zinapoendelea kupata faida, wakaazi na vyama vya wafanyikazi vimelalamikia athari zake.
There are a lot of donkeys ferrying maize to these estates, selling to the workers who are there. That way, we were getting money by selling maize to the workers. You cannot sell maize to the machine who does not eat ugali.
Na kampuni hizi zinapolaumiwa kwa ghasia za punde kutokana na ukosefu wa ajira kwa wenyeji, uchochezi wa wanasiasa kwenye mzozo huu haujaachwa kwa eneo ambalo liliathirika na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Our political class, when they were campaigning last year, 2022, they campaigned on the platform of we shall get the land back from the large-scale tea producers, and that we shall also stop the use of automation and mechanization in the estates so that more jobs are created.
Especially governor, especially even the MCAs. Imekuwa tu ni mileage, yani political mileage. Wakifika hapa wanasema munipee kura. Mkinipea kura mimi naenda mimi namaliza hii machine. Juzi juzi wakatuambia mnipee kura alafu mpee William. Mimi nikishikwa William anakuja ananitoa nikichoma machine. Saa hizi wanakuja sasa nasema sasa tufanye resolution. Wanakujia sisi wanasema muende muibe chai. Alafu wao watu wa recognize nyinyi.
When we had our Kenya Kwanza Economic Charter in Kericho, which was led by His Excellency the Deputy President, the Honorable Rigathi, and it was and the co-principal, the current Speaker of the National Assembly, Honorable Speaker Moses Wetangula. We all sat in Kericho, and it was an economic charter which was packed. And the people expressed themselves, and they said they want Kenya Kwanza government to look into a way of helping them to remove the machines and have them pluck tea. So it's not about the governor, but it's about what people said. And it's something which really went beyond the governor into becoming our whole Kenya Kwanza charter,
Gavana wa Kericho aliyechaguliwa kwa ahadi ya kurejesha ajira zilizopotea na utumizi wa mashine, akiahidi kurejesha kazi kwa wakazi, akikiri kuwa suala hili lina shina tangu enzi za ukoloni.
where there's a feeling that the community feels like that they own the land, and with this land that they own, the business do not seem to benefit them, or the people running the business or the multinational involved do not seem to benefit them.
Madai yake yakiungwa na chama cha Mbari cha Kipsigis ambapo pia wanadai kazi zirejeshwe kwa wakazi na mashine kuondolewa.
When we are fighting for these things, we are not fighting it for ourselves. We are correcting a mistake which the British did to our people. When the British left, they transferred that mistake to the Kenya government of leasing out our ancestral lands. There is no Kipsigis who knows about those land leases. There was no Kipsigis, no Kipsigis was consulted. So how does the government lease out Our Kipsigis ancestral lands.
Kampuni hizi hata hivyo zinasema kuwa madai yaliyotolewa na njia zinazotumika na wakaazi kushughulikia malalamishi yao zimesababisha hasara kwa sekta nzima ya majani chai.
We are talking about 100 million lost in terms of equipment, 100 million. In terms of tea that has been stolen, green tea plucked at night or during the day, we are talking about how many kilos? About 7 million kilos of green leaf. Convert that into Kenya shillings, talking about 250 to 300 million shillings lost.
Mzozo huu ulisukuma kubuniwa kwa jopo kazi maalum ambalo mwezi Januari lilitoa mapendekezo yake, miongoni mwao utumizi kiasi wa mashine na wakaazi katika kuchuma majani chai na kurejeshwa kwa ardhi zilizo na majani chai kwa wakaazi bila gharama zozote. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.